Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja utarejelea maandamano dhidi ya utawala wa Rais William Ruto kwa muda wa siku 8 hivi zijazo baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kinara wao Raila Odinga amesema kuwa maandamano haya yatakwenda sambamba na mazungumzo baina ya kamati yao na ile ya Kenya Kwanza, kwa kuwa tayari Kenya Kwanza imeashiria kutokuwa na nia ya mazungumzo. Ibrahim Karanja sasa anaarifu.
Simama maovu yakitawala.
Mkutano wa Alhamis ulijumuisha mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na miungano ya wafanyakazi pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu ambao kwa kauli moja waliukashifu utawala wa Kenya Kwanza na kwa sauti kuitisha marejeo ya maandamano kuona iwapo yatafanya serikali kuketi kitako kuwasikiza.
That a government can say that they cannot pay their workers. A government is telling workers to tighten their belts. A government that cannot pay our workers has no business being on the throne.
We are not begging for help. Help is a right for every student. Ututengee hata kama ni Friday, tuendelee na maandamano yetu.
Negotiation ikienda, uwaambie ya kwamba inaenda jioni. Sisi tunaandamana kutoka asubuhi mpaka saa 11, then munaenda negotiation jioni.
Aliposimama kuzungumza Raila Odinga,
Lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo endelee, mazungumzo endelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni, dawa ya moto ni.
How do you prefix dialogue with a denial in the first place? Denial that this is it, we are not on it, we are not on it, and we can only discuss IEBC reconstitution. That's what makes me think they are not serious.
Kwenye kikao cha leo ambacho pia kilihudhuriwa na kamishna aliyeng'atuliwa kwenye tume ya IEBC Irene Masit, Azimio ikionyeshwa rekodi wanazodai ni ushahidi wa kura zao kuibwa. Waliokuwepo wakiambiwa jinsi uchunguzi wa seva za IEBC ulionyesha matokeo tofauti na yaliyotangazwa Bomas.
If you have 3 or 4, we give you just 4, and the for 200 we give to Ruto. Even you have 200, we give you 0, and the 200 we give to Ruto.
We are therefore saying, do not ask us whether the whistleblower is accurate. Do not ask us whether our information is accurate. The responsibility to keep records is not ours. It belongs to a body we pay called the IEBC. Open the servers and the truth will be known once and for all.
But they can come with live bullets. They can come with bombs. We will go and confront them in the name of the Lord and the God of Kenya.
Ikitangazwa rasmi kwamba mazungumzo na Kenya Kwanza yatakuwa yakienda sambamba na maandamano dhidi ya serikali mitaani, mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio rasmi yameingia katika eneo telezi, ikizingatiwa kwamba sharti ya Rais William Ruto kwa mazungumzo haya ni kwamba maandamano lazima yangesitishwa. Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.